Wakenya wote ambao mlizidi kuombea mke wangu, we really appreciate. And those of you who have been communicating messages of encouragement, I've learned a lot during this time. Kwa hivyo, thank you, Kenyans, for the wonderful prayerful support. Ndugu Raila alifika. Hata tuliingia tu mimi kwa sababu mambo ya familia hutaki kuchanganya, sikuambia mtu yeyote kwamba naja nyumbani. Lakini Senator Wambua nilimwambia usimwambie mtu mimi nakuja. Wewe sema Alhamisi tuombeane, Mungu atujalie ninakuja. So we are grateful. Lakini leo naona tu kwa newspapers. Oh, they are waiting. The country is waiting for what he's going to say. Kenyans, are you there? Mko pale? Nizungumze ama nisizungumze? Kwanza nitatoa miwani sasa. Ndio mniangalie vizuri. Kwanza kabisa asanteni. Wakenya mlijitokeza Kitui County, Mama Charity na waliokuwa mnagombea viti pamoja wakampigia Charity Governor na wale wenzake, lakini zile nyingi zaidi wengine akampigia Senator Kiio na waheshimiwa, akapigiwa wengi. Lakini zile Raila na Kalonzo walipigiwa zilikuwa nyingi zaidi. Mlijitokeza. And I want to agree with you, Charity. We really need, if we are looking ahead, to plan every step. The easiest way to disempower and to disenfranchise a Kenyan is to deny them the national ID. Anza pale Mheshimiwa Ngilu, Mheshimiwa Kivutha Kibwana, and other governors who are like-minded. Make sure that every Kenyan youth ambaye anatoka kaunti hizi akifika miaka 18 apatiwe ID, kama apatiwe kuwe na sababu. Na hakuna sababu yoyote. And after that now you can apply those sanctions. Ukitaka kusalimia Charity lazima uende kwake na umuonyeshe ID kama na kura. Kama hakuna utapata sanction. So there are those things that the county will do and the national government must also do. But what national government are we talking about? Na kindu kiemee bau. Mkatupigia kura, tukashinda kura. Sasa imedhihirika wazi kwamba Raila alishinda kura za urais tarehe 8 mwezi wa 8. Sava imesema wazi, lakini wenzetu wanashikilia, wakashikilia mpaka tukaenda kwa mahakama kuu. Uamuzi ukatolewa pale. Mimi nilikuwa pale throughout. Alafu IEBC wakapatiwa muda kulingana na katiba kwamba kabla ya mwisho wa siku 60 kuwe na uchaguzi mwingine. Lakini hapo tena kwa sababu mwenye mamlaka anashikilia, hataki kuachilia, na huu ndio ugonjwa mkubwa wa Mwafrika. Akashikilia Robert Mugabe mpaka akatimuliwa pale na majeshi. Majeshi ya nchi ya Zimbabwe alifanya maajabu, because they are also aware that in terms of African protocol, the Commission for African Union, under the African Union Constitutive Act, African governments have delegitimized power capture through military coup d'etats na vitu kama hivyo. Kwa hivyo akafanya maajabu pale. Mugabe alikuwa amemfuta kazi vice president wake, akakimbilia usalama South Africa. Majeshi akachukua wakamwalika, wakampata, wakampasha uongozi. That was absolutely phenomenal. Watu wa Zimbabwe wakaona huyo mama Grace Marufu alikuwa amemshikilia mumewe Kiasi kwamba hata mzee Robert Mugabe hawezi kuona mbele wala nyuma. Majeshi akaingilia. What happened in Zimbabwe was amazing. Sasa mumeona jana nchi ya Liberia, mchezaji kandanda maarufu kachezea Chelsea, chezea wengine, anaitwa Weah, George Weah. Ameshinda out of 15 counties 12. Na kwa sababu serikali ilikuwa inashikilia tu, yao ilikuwa repeat, lakini repeat ambayo ilisimamiwa na tume ya uchaguzi ambayo ilikuwa inajua kazi yake, mpaka ameshinda. Liberia wamevuka kama ni ila ni ngilwa ilatwa kila high jump, wamevuka. Africa is still coming of age. Kumbe you can actually defeat a candidate ambaye anaachiwa na Mama Sirleaf Johnson. Akashinda huyu, kasema hajui kusoma sana sijui, lakini ameshinda, anapendwa na watu, mtafanyaje? Basi hapa nyumbani have been listening, ingawaje nimekuwa na mgonjwa, nimefuata kila tamko, almost trying to interrogate every thought. I even follow closely conversations on WhatsApp, all the groups, so that I can follow na nijue ni kitu gani mafikira ya wananchi wa Kenya yako vipi. Na mimi natosheka kwamba Wakenya wanajua ukweli mahali ulipo.